Ngai na tũmũre na tatha ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga yaitũ.
Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, natumai uko mzima mahali popote unaendelea kutazama chaneli yako uipendayo ya Kenya 54 News. Karibu ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea kwenye ulingo wa kisiasa kutoka hapa nchini. Na hapo jana aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki Maina Njenga alikuwa kule kotini Nakuru Law Courts, na baada ya kutoka pale alikuwa kuna wafuasi wengi sana ambao walikuwa wamemsubiria pale nje ya koti ili waweze kusikia hatima ya ile kesi ambayo ilikuwa imepelekwa pale mahakamani kumshtaki Maina Njenga. Lakini wale watu walikuwa wengi sana, hata hungeweza kutarajia wale watu walitoka wapi, kwa sababu hao watu na huu maarufu wa Maina Njenga unaendelea kumpea uoga sana Rigathi Gachagua. Ukiangalia siasa za Mount Kenya kwa sasa hivi kuna ule ukingpin ambao unaendelea kung'ang'aniwa, na ukiangalia kwa asilimia kubwa Maina Njenga amechukua Mount Kenya kwa pakubwa ukilinganisha na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hili jambo linamshtua sana Rigathi Gachagua pamoja na William Ruto kabla ya kura za mwaka 2007, kwa sababu iwapo itaendelea hivi basi Maina Njenga hatakuwa ndiye kingpin wa Mount Kenya baada ya Uhuru Kenyatta kujiuzulu kwenye uongozi wa Mount Kenya. Na mtazamaji, nataka tu usikie jinsi ambavyo watu walikuwa wanamshangilia Maina Njenga hapo jana, huku wakiimba nyimbo za Mau Mau ama watu ambao walipigania hii nchi ya Kenya.
Si ndio? Unaona wakati marodi block ziliondolewa, si amani iliishi? So next time nyinyi muangalie hii maneno.
Asanteni sana.
Habari yenu?
Nzuri.
Mko salama?
Tuko salama.
Tumekuwa na koti mzuri. Mlikuwa mnaona? Nyinyi nyote mmesikia tumeambiwa tarehe ngapi?
20 21st
Eh? 20th of Mkiwa nje mnajua?
May. Eh.
Aje?
Si ametuwekea ka TV pale.
Mliwekewa TV. Lakini mmeona tumeendelea vizuri. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru koti letu la Kenya, si ndio? Kwa sababu tumesubiri vizuri na amani. Na vile kesi imeendeshwa tumeona inaendeshwa vizuri, si ndio? Hata ingawa mashahidi wanakuja na wanashindwa na kutoa ushahidi, maana ni ushahidi wa uongo. Ushahidi wa unanielewa? Kwa hivyo tutarudi hapa mwaka ujao, mwaka
Ujao
tarehe ngapi? 20 mwezi wa
21.
Is it May?
Tutarudi tarehe 20, 21, 22 mwezi wa 5.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5?
Mwaka ujao.
Mwezi wa 5. Kweli tutakaa. Tutakuwa tumepata tikiti ya kurudi. Nataka niwashukuru sana nyinyi nyote, kila mtu ajipigie makofi vizuri. Pia kurudi yoyote, mmeweka amani na tumekaa vizuri, si ndio? Na tunawashukuru sana kwa kusupport hii event, kusimama na sisi, kusimama na askari, hatujasikia mfurugano, sio ni kitu ya umuhimu. Na naamini ya kwamba vile tunaendelea haki itapatikana, lakini ishapatikana.
Itapatikana.
Ukiona wazee wala wanakuja kutoa ushahidi wanashindwa mpaka kukalia kiti, wengine wanashindwa mpaka kuongea, maana hawajui ni statement waliandiki. So tusubiri vizuri. Ushahidi wa uongo ulikuwa kutoka wakati ya Yesu, hata saa hizi unaendelea.
Unaendelea.
Wacha wakili ya
Habari zenu? Nzuri. Koti imesema kwamba
Na pia tunashukuru hawa maofisa, ni maofisa wazuri sana. Kama nafaa kuwanunulia chai, si ndio? Unaona wakati marodi block ziliondolewa, si amani iliishi? So next time nyinyi muangalie hii maneno.
Asanteni sana.
You are our brothers and sisters. Na unione kabla uende.
Asanteni sana. Ile vita tulikuwa tunapigana jana ya mageti zifunguliwe, tulikuwa tunapigana vita ya Wakenya.
Sio ya Maina Njenga, kwa sababu mwananchi hapaswi kukatazwa kuingia mahakamani. Na nikaambia askari tunapigana mpaka vita yao, kwa sababu siku moja mama yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, kijana yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, bibi yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Kwa hiyo mahakama imesema asante sana kwa nyinyi kwa sababu ya kumaintain peace na kuwa orderly, na imesema ni asante sana. Mutuke
Tumutaĩkie Warigai na tumure na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Tumutaĩkie Warigai na tumure na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati.
Mwaremwo.
Gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua ta njege. Mũtuke tũmũtaĩkie Warigai na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati.
Niguo murega murega nyothe. Mimi nachukua hii opportunity ya kuwashukuru sababu bila nyinyi tungevurugwa sana jana, lakini mlisimama imara, mlisimama imara. Na unajua hii nguvu ya mwananchi hakuna hata maji ama sitima inaweza simamisha. Mwananchi akishaamua yeye ndio mwisho. Na katiba yetu kipengele ya kwanza inasema power iko kwa wananchi. Ile mtu inaitwa kingpin. Kingpin ni mwananchi. Kwa hivyo sisi tuangalie namna hii. Nani ametuleta kotini siku tatu? Tunafurugwa, tunasukumwa. Si mnajua mwenye ametuleta? Kwani 2027 tutachukua kura sisi wo? Tutarudia tena hii makosa? So sisi tunajua ule mtu ametuleta kotini ni Gachagua. Na Gachagua Tuemwe 2027 tutachukua kura kutoa Gachagua timu yake, hatuogopi. Haya, twendeni.
Haya, asanteni.
Tunapoendesha hii kesi na tumeona ya kwamba tutaenda na tuimalize na amani. Mwenyezi Mungu tunakuuliza utubariki sisi zote, bariki askari wote ambao wameshiriki katika hii kikao, bariki majudges wetu wote, bariki kila mmoja wetu. Hata kumbuka rais wetu, kumbuka viongozi wote wa Kenya, kumbuka hata wale wote ambao wako.
Mtazamaji, kama vile umeweza kutazama, hivyo ndivyo hali iliyokuwa jana kule Nakuru ambako Mheshimiwa Maina Njenga alikusanya umati wa watu wakubwa sana, na pia maofisa wa usalama walikuwa wamefika pale kuhakikisha ule umati haujazua vurugu, huku kesi ya Maina Njenga ikiendelea kusikizwa. Na mtazamaji, kama unavyoona ni dhahiri kabisa ya kwamba Maina Njenga ndiye kingpin wa Mount Kenya ukilinganisha na jinsi ambavyo hata Rigathi Gachagua amekuwa akipokelewa sehemu tofauti tofauti hapa nchini na mheshimiwa huyu Maina Njenga ni tofauti sana, na Maina Njenga hivi karibuni atakuwa anachukua ukingpin wa Mount Kenya kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na jinsi ambavyo Maina Njenga anaendelea kupata umaarufu hapa Mount Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.